Naomba niseme tena jambo hili ili muweze kuliona. Ninachokisema mimi ninakimaanisha. Kwa hiyo Simba na Yanga hamtokwenda robo fainali. Jiulizeni, ninazungumza mambo haya mbele ya umati wa watu wengi na kisha mbele ya vyombo vya habari, mjiulize. Kwa hiyo naomba niseme tena jambo hili ili muweze kuliona. Ninachokisema mimi ninakimaanisha. Kwa hiyo Simba na Yanga hamtokwenda robo fainali. Msiponiona mimi, kama ni pointi 9 mtaisha kuzisikia. Narudia tena, lakini kama mkiamua kurudi mbele yangu, unajua Simba ina wachezaji wazuri sana, Yanga ina wachezaji wazuri sana na makocha ni wazuri sana. Tatizo viongozi, baadhi ya viongozi wa Simba na Yanga kwa wengi wao wana upofu, wanaamini uganga, wanaamini ushirikina kuliko kumwamini Mungu ninayemtumikia. Na kwa sababu hiyo narudia, Yanga hamuwezi kufurukuta wala Simba hamuwezi kufurukuta. Yaani nyinyi ntolee, yaani hii ni mapipa na mifuniko. Neno la nabii hamuwezi kulitengua. Mimi ndio mwenye amri ya kuamuru timu gani iende, timu gani ibaki. Sasa nyinyi tuendelee kutunishana misuli, tumieni uganga wenu, uchawi wenu, ushirikina wenu, na mimi nitatumia Mungu ninayemwamini. Hey, mchungaji, Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kwa taarifa yenu, mimi ni mkubwa kuliko Simba na Yanga, maana ndani yangu anakaa Mungu aliye mwanzo na mwisho. Kwa kuyasema haya, narudia tena, Yanga na Simba hakuna cha robo fainali mpaka mtapokuja mbele ya uso wangu mkiwa na sadaka zenu, ndipo nitafungua milango yenu na mtafanya vizuri. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya, na watu wa Yanga, waandishi wa habari kama mnakumbuka, wana Yanga niliwaambia watamfunga Simba goli 5, Simba akamfunga, lakini bado hawana uzalendo wa kujua kwamba kuna mtumishi alitamka neno hili. Kwa sababu hiyo, ngoja tumpongeze, ngoja tukamshukuru Mungu wake. Mkaenda Kongo kuleta mhamasishaji, na ndio maana nikasema mechi ya tarehe 2 ya mwezi wa 12 2023 na badili matokeo kwa mkatokea sare sawa sawa na neno la nabii. Simba niliwapandisha, niliwaambia mtachukua makombe ya nchi hii ligi ya 2023-24, nikatoa ishara ni kwamba nawapa ngao ya jamii Tanga, na mlichukua, na nikasema mtaongoza ligi na Yanga atakuwa mshindi wa tatu, na ni kweli ligi imeanza, Simba akawa juu, Azam akawa pili, Yanga akawa mshindi nini, akawa mshindi wa tatu. Simba mkajisahau, maneno mengi. Ndio maana nikawaambia Yanga nafufua sasa. Mimi kama mchungaji ufufuo nafufua nguvu zao za asili. Yanga nawarudisha kileleni, Simba mnarudi chini. Kwa nitawachezesha vichwa, nitamepeka Yanga hapa, Yanga sipokuja tena nampiga chini. Mwisho wa siku mtajikuta Azam ndo anaongoza ligi hii, mtajikuta Azam ndo anaongoza ligi hii, mtajikuta Azam anachukua kombe. Yaani mkubali msikubali. Kwa kuyasema hayo mnaniita mchawi, shauri yenu, ila mimi ni mchungaji wa taifa Nabii Mikaya. Yanga robo fainali mtaisikia kwenye masikio. Kwa kusema hayo, naomba pia nishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na niungane na Watanzania wote kutoa salamu za pole kwa ndugu zetu waliopatwa na maafa ya mafuriko huko Hanangi, huko Babati, huko Manyara. Kusema kweli, Mungu awarehemu ndugu jamaa na marafiki yote mliopatwa na msiba hiyo. Bwana awe faraja kwenu, Mungu aseme na mioyo yenu. Niwatakie neema za Bwana ziwe pamoja nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Unajua kwamba kwanza lazima ujue Nandy ni mcha Mungu. Ni mwanadada anayemtumainia Mungu, japokuwa kuna mambo mengine anayofanya ya kidunia hatuwezi kuyapinga kwa sababu iko duniani.
Mmempata vizuri, hata wachungaji wanafanya, mitume wanafanya, manabii wanafanya. Kwa sababu gani? Kuna muda mwingine ambao na ukiangalia ni mwanamuziki pekee wa kike ambaye ana skendo za ajabu ajabu. Mmempata vizuri, na kitu ambacho kimemwongezea kuwa na mtu wa kujiangalia zaidi ni swala la ndoa. Nandy ni mwanandoa, Nandy sio msimbe. Umeelewa? Nandy sio nani? Sio msimbe. Maana msimbe ni mwanamke wa makamo ambaye hajaolewa, anayetangatanga na njia. Na ndio maana ukiangalia pia swala lake la ndoa limepelekea pia aendelee kuongeza umakini sana wa kuishi na jamii. Umenipata vizuri? Kwa hiyo mtu akisimama akusema habari juu ya Nandy, Tanzania yenyewe itafanyaje? Yenyewe tamdharau. Wananchi wenyewe tamsomea. Kwa sababu gani? Amejitengenezea status nzuri sana ya kuyalinda maisha yake. Na Watanzania jua kwamba mimi ni mtu ambaye ninayezungumza ukweli siku zote. Si mtu wa makando kando wala sina sehemu ya kuegemea. Tukija kwenye upande wa Nandy, ni mwanamuziki ambaye anatakiwa aigwe mkono, ashikiwe mkono na watu wengine. Labda mfano mzuri tu, niweze kuweka sawa hapa. Umesema sauti ya Lulu Diva imeonekana akizungumza na mganga kwa habari ya kumtolea mfano Nandy. Nimepata tu na bado wasanii wengi wa kike wataenda kwa waganga wakitamani kumshusha Nandy. Nandy ashushwi. Na Lulu Diva ni mwanamke ambaye mimi nilimpenda sana.
Ushawahi kumpenda?
Nampenda sana huyo mwanamke kwa sababu gani? Hata kwenye msiba wa mama yake ilikuwa niende, lakini nilikuwa niko nje ya nini? Nilikuwa nje ya Tanzania. Lakini pia nilikuwa ni mmoja nilipiga simu kumpa faraja. Ni mwanadada ambaye ana kitu cha msingi na nafsi yake. Narudia tena.
Ana kitu?
Ana kitu kikubwa sana Lulu Diva kwenye maisha yake, ambapo akiamua sasa ambition zake zote azielekeze kwa Mungu. Lakini kwa sasa napoongea sina mganga, si mtaalamu, hakuna mtaalamu wa kumwinua Lulu Diva duniani isipokuwa Kristo Yesu peke yake. Kwa mfano hapo naona Lulu Diva amemtumia mpaka sadaka mganga. Umeelewa vizuri? Kama ya sauti ni ya kwake ni hivyo. Hii amtengeneze. Umepata vizuri? Sasa watu kama hawa baadaye ukiwaambiaje kwa Mungu atoe sadaka, wanaanza kuleta maneno mengi, watu wanatapeliwa, tunaibiwa. Sasa ili sadaka zile ambazo zimetolewa ili amshie mtu fulani, hiyo ni madhabahu tayari. Kwa hiyo madhabahu inavuja na madhabahu. Kwa hiyo tunimshauri kama mdogo wangu au kama mwanamke ambaye niliwahi kumpenda pasipo yeye kujijua. Lulu Diva nishawahi kumpenda.
Ushawahi kumpenda
sana kuliko alivyojijua yeye.
Mapenzi ya aina gani, mchungaji?
Nilimpenda sana kwa mapenzi ya kiroho. Kwa sababu ni mwanamke ambaye ana kitu cha kimungu ndani yake. Ina maana akipata company tu ya kiroho au ya kuelekezwa, Lulu Diva si mwanamke wa kawaida. Kwanza ana roho